Wakati ule timu ya Taifa Stars ilipokuwa inafungwa fungwa, mchambuzi wa soka hapa nchini Jemedari Said Kazumari aliibuka na hoja ya kusema kwa nini Taifa Stars inafungwa. Yeye alisema sababu mojawapo ni ufupi wa mabeki. Moja kwa moja alikuwa anamlenga Dickson Job. Yeye aliibuka na tweet ambayo ilisambaa kwa kasi ambayo ilikuwa inasomeka hivi: beki wakati kuwa mfupi ni shida sana, basi haya sijui ball pen defender sijui ni aina fulani ya ukaidi wetu. Hii ni tweet ya Jemedari ambayo ilisambaa sana akilaumu ufupi wa mabeki ni shida, na moja kwa moja alikuwa anamlenga beki wa Yanga Dickson Job ambaye leo hii amefunga katika mchezo dhidi ya Namungo ambapo Yanga ameibuka na ushindi wa goli 2-0. Hajafunga goli la penalty, amefunga goli la kichwa. Ameonyesha jinsi gani alivyokuwa hatari katika mipira ya juu katika eneo la kushambulia, na yeye yuko vizuri katika eneo la kuzuia. Swala hili limepelekea mkuu wa kitengo cha digital Yanga Priva Dinho kumkejeli Jemedari Said Kazumari kimafumbo. Yeye ameposti picha ambayo inaonekana hapo, akasindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: ukitaka kusema Job ni beki mfupi. Alafu wakuishia hapo akasema wewe kibwana sema Job. Lakini katika posti nyingine ameposti picha ya goli la Dickson Job na kusindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: ile mijadala ya kichupli ya beki mfupi bado ipo hai. Alafu akaishia kwa kumtagi Dickson Job. Hii imekuja mara baada ya beki huyo kufunga goli, na Jemedari Said Kazumari huko nyuma alimlaumu kwamba huyu beki ni mfupi, kwa hiyo hastahili kuwepo alipo. Je, una mtazamo gani katika hili? Priva amemzalilisha Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka ambaye anafanya kazi katika kituo cha EFM. Acha komenti yako na subscribe kama hujafanya hivyo. Mimi naitwa Hassan Thabiti.